Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza yote. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza yote. Haleluya. Mungu ndiye Mungu wetu. Mungu wa Yakobo ndiye Mungu wetu. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Kristo mkombozi wetu. Baada ya muda mrefu ambao sikupata kufaulu kushiriki wala kutoa neno kutoka kwa Bwana, nimerudi tena nikisema utukufu, nguvu, uweza na heshima vimurudi Mwokozi wetu. Katika siku hizi nilikuwa nikifikiri mengi mengi, nilikuwa na uchungu na huzuni, nilijiswali sana na nikajikuta katika hali kama vile ya Nabii Yeremia. Nabii Yeremia alipoona mambo yanayopitikana katika Yerusalemu, katika Sayuni, katika taifa lake, alikuwa na uchungu, na hata akaandika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Alikuwa na uchungu alipoona jinsi mambo yameharibika, watu wanaokufa, machukizo ambayo imekuwa katika nchi yake, katika taifa lake, alihuzunika sana. Na mimi nimejikuta katika hali hiyo, ndugu zangu. Nimejikuta katika hali ya huzuni, ya uchungu, ya kilio, ninapoona jinsi taifa langu, nchi ya Kongo, imeharibika, imeharibiwa, imechezewa, jinsi watu wanakufa ovyo, machafuko mengi ndani ya taifa langu. Ninalia, nina machozi, nina uchungu. Nabii Yeremia katika kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia ameandika katika sura yake ya 8, kitabu cha Yeremia 8, tukisoma kuhaya yake ya 18, 18, 19 a yake, tunarukia ku 20 mpaka 23. Tukisoma tutaona jinsi Yeremia alivunjika moyo, alikuwa na huzuni, alikuwa na uchungu. Hapa nina kitabu kia Kifaransa, nitasoma kidogo na nyumbani mnaweza mkasoma zaidi, wapendwa. Yeremia anasema hivi, Jérémie 8, 18, 19 à 20, 20, 20 jusqu'à 23. Kitabu ya Yeremia sura yake ya 8, tutasoma 18, 19, ile haya ya mbele tunasoma 20 mpaka 23. Yeremia anasema hivi. Samani nina kitabu cha Kifaransa. Je voudrais soulager ma douleur. La souffrance de mon cœur me pèse. Voici que les cris de la fille de mon peuple retentissent sur une terre lointaine. L'Éternel n'est-il plus à Sion? N'a-t-elle plus son roi au milieu d'elle? 20, sura yake ya 20. La moisson est passée, l'été est fini, et nous, nous ne sommes pas sauvés.
Je suis brisée à cause du désastre qui touche la fille de mon peuple. Je suis dans le deuil. L'affolement s'est emparé de moi. 22, 22. N'y a-t-il pas de baume en Galaad? N'y a-t-il pas de médecin là-bas? Pourquoi donc la guérison de la fille de mon peuple n'intervient-elle pas? Pourquoi? Why? Kwa nini? Hayake 23, 23. Si seulement ma tête était remplie d'eau et mes yeux une source de larmes, je pourrais pleurer jour et nuit les morts de la fille de mon peuple. Yeremia alivunjika moyo. Yeremia alilia. Yeremia alilia, anasema angetamani uchungu wenye uko kuroho yake auondoe, utoke, angetamani, sababu kilio cha binti za taifa lake ziko zinasikilika kutoka mbali. Je, Mungu haiko tena kati ya Sayuni? Je, Mungu haiko tena na haiko pamoja na mfalme katikati yake? Kwa nini, e Mungu? Mavuno yameisha. La moisson est finie. L'été est fini. Wakati wa mavuno umeisha. Wakati wa mavuno umeisha, e Mungu. Wakati wa jua umeisha, na sisi hatuponi. Hatuponi. Navunjika na huzunika na mambo ambayo yanafikia taifa lake. Anajiuliza, je, hakuna dawa katika Gileadi? Je, hakuna waganga tena wa kuponya watu? Kwa nini binti zake hawaponi? Kwa nini binti za Yerusalemu hawaponi? Kwa nini taifa lake haliponi? Anasema ingekuwa kichwa yake ilikuwa hata imejaa maji na macho yake chemchemi ya machozi, angekuwa analia usiku na mchana juu ya wafu, watu ambao wako wanakufa katika taifa lake. Nikajiona kama Yerusalemu. Nilivunjika moyo, nililia, Mungu, tumeomba, tumekesha, tumetangaza, tumefanya tuwezavyo Baba kwa nguvu zetu, na wanaopenda taifa wanaipigania, wanaigombania ili tupate kupona, lakini wapi? Hatuoni mabadiliko. Mungu ni nini? Nalia, navunjika moyo na venye biko vinapitikana kwetu. Ile ni nyingine sujet, ile nitaisema baadaye Mungu akiniwezesha. Uchungu mroho, uchungu, sikitiko. Mungu, tumefanya tuwezavyo, lakini hatuponi. Hali ni ile ile, situation ni ile ile. Ni ndoto, ni nini? E Mungu, je, hauko tena katikati ya taifa letu? Je, hauko tena katika nchi ya Kongo? Je, hauko tena? Je, hausikiaki tena maombi ya waombaji? Je, umetutupilia, umetuachia maadui kutudharau, kutuonea, kutucheka? Tumekuwa kama vile watu wasiofaa, wasiostahili. Hatuonekani tena watu mbele za wengine. Tumeuawa ovyo ovyo, tumeonewa ovyo ovyo. Ee Mungu. Ndiyo Mungu alijifunua kwenye Yeremia.
Mambo ambayo aliyomwambia, ile nayo nitaisema baadaye. Lakini naendelea kusema kilio na uchungu ambao Yeremia alikuwa nao. Lakini baada ya hapo, tukisoma katika hiki kitabu chake cha Maombolezo ya Yeremia, Mungu wetu ni mwema sana. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia, Lamentation de Jérémie. Tukisoma katika kitabu cha huyu huyu Yeremia, kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Sasa yeye alianza kuonesha Mungu kuhusu maisha yake, kuhusu hali yake. Alilia naye kwa ajili ya hali yake. Alilia kwanza kwa ajili ya Yerusalemu, kisha akalia kwa ajili ya hali yake. Mimi nakamata kidogo ambayo aliyomuonesha Mungu. Mimi nakamata kuhusu hali ya nchi yangu, nakamata na kidogo yenye ambayo Yeremia alimuonesha Mungu. Kwa hii haya yake, sura yake ya 3 mstari wa 21. Yeremia akajifariji. Ingawaji yote yaliyopitikana, yote ambayo aliyapitia, Yeremia yeye akajifariji. Akasema hivi: Voici ce que je veux méditer pour garder espoir. Alléluia. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Que ta fidélité est grande. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawaje yote aliyoyapitia Yeremia, ingawaje yote yaliyopitikana katika taifa lake, akasema nitajifariji. Mimi nitajifariji, nitafarijika kwa neno hili, ili nipate kubaki na tumaini, ili nipate kuendelea kutumainia Mungu. Nitajifariji, nitajipa moyo. Akasema rehema za Bwana, huruma za Bwana hazikomi, haziishake. Haziishake. Rehema za Bwana haziishake, ziko mpya kila asubuhi. Haleluya. Akajipa moyo, akasema uaminifu wa Mungu ni uko mkuu, uko mkuu. Alilia, alihuzunika, alitafuta hata kukimbia kwa ajili ya mambo yanayopitikana katika taifa lake. Alipata magumu yeye pekee binafsi, lakini akasema les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, haziishaki. Rehema, huruma za Bwana, wema wa Bwana hauishaki. Hata kama jioni mambo hayaendeki, hata kama mambo ni machungu katika saa za jioni, lakini asubuhi, one morning, asubuhi moja mambo yanakuwa mapya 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 mapya. Yeremia akajifariji ili apate kuwa na tumaini. Kisha anaendelea katika haya hii yake ya 24, Maombolezo ya Yeremia 3:24, anaendelea kusema je le déclare, l'Éternel est mon bien, c'est pourquoi je veux m'attendre à lui. L'Éternel a de la bonté pour celui qui compte sur lui, pour celui qui le recherche. Alléluia. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Hii maneno imekuwa inanifariji na nitia moyo sana. Yeremia mwenye alikuwa machozi, alikuwa analia, analia, analia. Lakini anasema acha tu ni garde espoir, acha tu nimtegemee Bwana, acha tu. Akawaza wema wa Bwana. Ingawaje jioni mambo ni mabaya, lakini asubuhi mapya yanakuja, yanakuja, yanakuja.
Mungu wetu ana wema sana kwa yeyote ambaye anamtegemea na kwa yeyote ambaye anamutafuta ataona wema wa Bwana. Na anaendelea kusema ni vizuri kungoja msaada wa Bwana katika kimya, kukaa kimya na kumtegemea Bwana, kukaa kimya na kumwangalia Bwana. Ndiyo maana ni kusema ya kuwa katika taifa letu, nchi ya Kongo, kuna tumaini. Kuna tumaini. Niliimba wimbo moja, nilitunga wimbo moja, nasema nitajipa moyo kabla sijazimia roho. Oh. Nitajipa moyo kabla sijazimia roho. Nitajipa moyo mimi nitaamini. Ni yeye anipaye amani ya kesho kutwa, ningawa vitani leo nitaamini. Ni yeye alinda ninapokuwa hatarini, nionapo giza leo taamini. Ni yeye anyoshaye njia mapitoni mwangu, ijapofichwa leo nitaamini. Nitaamini tu, jua lijapofichwa kwa hali yoyote nitaamini. Nitajipa moyo kabla sijazimia roho, nitajipa moyo mimi nitaamini. Haleluya! Neno la Bwana ni nzuri sana. Unaweza kuwa uko nalia, lakini unakuwa na tumaini, na ndio neema tulio nayo sisi wa Kristo. Katika Bwana tuna tumaini. Na nilipowaza maisha ya Yeremia, nikamuona Mama Lea. Maisha ya mjakazi wa Bwana Lea nayo yalinigusa sana na kunibariki. Katika kitabu cha Mwanzo 29, haya yake ya 31 tukisoma pale mpaka 35. Maisha ya Lea yalikuwa maisha mazito na magumu. Alipita katika vita vikali. Hapa neno la Bwana linasema, samani tena nasoma katika lugha ya Kifaransa. L'Éternel vit que Léa n'était pas aimée et il lui permit d'avoir des enfants, tandis que Rachel était stérile. Léa tomba enceinte et mit au monde un fils qu'elle appela Ruben, car elle dit, L'Éternel a vu mon humiliation et désormais mon mari m'aimera. Elle tomba encore enceinte et mit au monde un fils, et elle dit, L'Éternel a entendu que je n'étais pas aimée et il m'a aussi accordé celui-ci. Et elle lui donna le nom de Siméon. Elle tomba encore enceinte et mit au monde un fils, et elle dit, Cette fois-ci, mon mari s'attachera à moi, car je lui ai donné 3 fils. C'est pourquoi on l'appela Lévi. Haya 35. 35. Elle tomba encore enceinte et mit au monde un fils, et elle dit, cette fois, alléluia, cette fois, je célébrerai l'Éternel. C'est pourquoi elle lui donna le nom de Juda. Puis elle cessa d'avoir des enfants. Maisha ya huyu mama yamenibariki sana. Lea, tunajua namna gani alivyoolewa na Yakobo mume wake. Yakobo hakukuwa anampenda Lea sababu hakukuwa shua yake, hakukuwa anataka. Lakini Bwana alipoona hivyo ya kuwa Yakobo hapendi Lea, Lea Bwana akambariki akamfungua tumbo. Ndio maana mimi naambiaka wamama wa mingi, Mungu ndio anapanaka watoto. Akitaka kufungua tumbo ataifungua, na akitaka kuifunga ataifunga. Mungu akafungua tumbo ya Lea, akazala mtoto wa kwanza, akamwita Rubeni. Tena akazala mtoto wa pili, akasema Mungu ameona jinsi niko naonewa, jinsi niko nashuka, jinsi bananishusha kunivo ya chini, nimekuwa mtu wa kudharauliwa sana. Mara hivi napata mtoto wa pili, mume wangu atanipenda. Lakini haikubadilika. Akazala, akabeba tena mimba, akazala mtoto wa tatu. Akasema mara hiyo hivi mimi namzalia mtoto wa tatu, ule mwingine bibi yeye hazali, namzalia mtoto wa tatu. Maraba bwana, huu bwana atajiunga kwangu kabisa, atanipenda kabisa. Lakini nothing, hakuna kitu. Kisha kwa mtoto wa nne, donc alizala kwanza Rubeni, akazala Simeoni, akazala Levi, lakini Lawi, lakini hakuna ta manake bwanake ilikuwa tu ile ile. Alikuwa anazana juu ya kuzala, kufanya mema, njoo bwanake atampenda wapi? Kisha akazala mtoto wa nne. Akasema nachoka na kufanya vya mzuri ili bwanangu anipende, nachoka. Akaamua akasema mara hiyo nitamsifu Mungu. Amen. Nitamsifu Mungu. Na ndio hali yenye najikuta tena nayo katika maisha yetu ya nchi ya Kongo. Tumefanya venye tutafanya, tumelia, tumejitahidi kufanya venye tutafanya, lakini mambo hayabadiliki. Kweli tumeomba, tumekesha, wakupigana wanapigana, wakushauri wanashauri, wakukimbia nchi zingine wanakimbia, lakini hakuna kitu ambayo inafika. Kama vile Lea anazala Rubeni, Simeoni, Lawi, hakuna mabadiliko kwa bwana yake. Alipomzaa Yuda akasema cette fois-ci, mara hiyo nitamsifu Bwana. Na hiyo ndio neno la faraja ninatafuta kuambia Wakongomani wote. Nimeambia Wakongomani wote, tumefanya venye tunafanya, tunasema, tunaomba, tuna pigana kwa kupigana, lakini mpaka leo hatuoni mabadiliko. Tufanye kama vile Lea. Tufanye kama vile Lea anasema mara hiyo nitamsifu Bwana. Sasa tuingie katika hali ya shukrani. Haleluya. Tuanze kumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu wetu utukuzwe. Unajua kila kitu, sababu unasikia huko kiziwi. Unaona kila kitu, unaona kila kitu ambayo iko inapitikana kwetu, uko naiona. Tumeomba, tumelia, tumechoka, tumeogopa, tumezarauliwa, tumeonewa, sijui, tumefika chini chini chini. Lakini leo tunakurudishia utukufu, tunakurudishia sifa, tunakurudishia uweza na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa taifa letu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Kongo. Hatumjui Mungu mwingine, hayuko hajakuweko. Haleluya, hayuko hata kuweko. Wewe ndiwe Alfa, wewe ndiwe Omega, wewe ndiwe mwanzo na mwisho. Uko Mungu wetu, uko Baba yetu, uko Muumba wetu, uko kimbilio letu, msaada wetu. Mungu wetu, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa Kongo. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ndiye Mungu wa Kongo. Mungu wa mitume na manabii ndiye Mungu wa Kongo. Hakuna Mungu mwingine. Mungu wa Alain Moloto ndiye Mungu wa Kongo. Mungu wa wateule, Mungu wa Petelo Sangya, Mungu wa Misabeo, Mungu Nasema Mungu wa Babondo, Mungu wa Wakongomani wote ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ingawaje wengine wako wanajisema ndio wa Mungu, hatuwajui. Tunamjua Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wa Mitamba. Mungu wangu mimi ndiye Mungu. Tunakurudishia sifa. Na wewe mwambie Mungu wako kama unamwamini, hakuna Mungu mwingine. Kwa yale umetenda, asingalikuwa wewe tungalikuwa wapi leo? Isingalikuwa rehema zako tungeenda wapi leo? Usingalituachia mabaki tungekuwa kama vile Sodoma na Gomora. Mungu tunakusifu. Mungu tunakushukuru. Umetupigania. Adui zetu wameshindwa, adui zetu wameaibika, adui zetu hawataendelea, maana utukufu ni wako na nguvu na uweza na mamlaka. Ushindi ni wako, miujiza ni yako, baraka ni zako, nguvu ni zako. Haleluya. Mkono wako ni hodari, uweza wako una nguvu nyingi, unastahili, unaenea, unatosha. Uko juu ya kila kitu na vitu vyote viko chini ya miguu yako. Rehema zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. E Mungu, upendo wako hauna mpaka, unastahili, unastahili. Akili zako hazichunguziki, hekima yako iko juu sana. Utukufu ni wako Mungu wa Kongo. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu wa Kongo. Tunasema asante, maana umetupigania. Umesema vita si vyenu, vita ni vyangu mimi Bwana, nitawapigania nanyi mtakaa kimya. Baba, tunakusifu kwa ahadi zako kwetu, kwa uaminifu wako kwetu. Tunakusifu maana Baba, malaika zako wanatuzunguka, maana walio upande wetu ni wengi kuliko maadui zetu. Maana wale wa Misri tunawaona hatutawaona tena, maana ndani yako kuna tumaini, maana ndani yako kuna tegemeo. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja akili zao, wanataja nguvu zao, wanataja rafiki zao, wanataja irizi zao, wanataja mali yao, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Daudi mbele ya Goliati, Mungu wa Danieli katika tundu la simba, Mungu wa Meshaki, Shadraki na Abednego katika tanuru la moto. Tunalitaja jina lako Mungu wa Esther, Mungu, haleluya, Mungu wa Debora, Mungu wa Gideoni, Mungu wa Musa mbele ya bahari ya Shamu, Mungu wa Eliya kati ya manabii wa Baali kwenye mlima wa Karmeli, Mungu wa Elisha, Mungu wetu usiyeshindwa, usiyebadilika, anayekutegemea ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo unavyozunguka watu wako tangu sasa na hata milele. Utukuzwe, tutakusifu tu, tutakuabudu tu, tujapopita maji mengi tutakusifu, tujapopita katika zoruba tutakusifu, tujapopita katika jangwa tutakusifu Bwana, tutakusifu wewe peke yako, tutakuamini tu, tutajipa moyo tu, tutaendelea tu, maana ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Wewe yule jana, leo na hata milele, haubadiliki. Sifa kwako na utukufu na nguvu na uweza na mamlaka na ushindi na baraka na miujiza na ishara na maajabu ni vyako peke yako, kiti katika kiti cha enzi. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu ni zako milele na milele. Oh glory, my God. Hallelujah. Thank you because you are God.
Ne Sara ko sema Bwana, ubarikiwe Mungu wetu, sifa kwako milele na milele. Haleluya. Haleluya. Merci Seigneur. Merci. Merci Papa. Merci Seigneur. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit élevé. Que ton nom soit sanctifié. Tu es digne de louange. Ah, digne d'adoration, digne d'élévation, de gratitude, digne de reconnaissance. Tu es notre Dieu. Tu es le seul et unique Dieu, le véritable Dieu, le Dieu de notre salut. Tu es le Dieu de mon peuple, le Dieu de ma nation. Alléluia, tu es le Dieu que mon pays adore. Tu es le seul. Reçois la gloire, Seigneur. Tu es au-dessus de toutes choses et toutes choses en dessous de tes pieds. Tu dis un mot et la chose s'accomplit. Tu appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Tu es souverainement élevé. Alléluia, alléluia, alléluia. Tu es digne, tu es digne, ô Dieu d'amour, ô Dieu d'éternité, ô Dieu de gloire, ô Dieu de puissance, ô Dieu digne. Alléluia, merci. Oh, pour ta fidélité, merci. Pour ta grandeur, merci. Oh, Rabba. Oh, thank you, Lord. Thank you, my God. Thank you, Jesus. There is none like you. You are above all. Hallelujah. Hallelujah. Nothing is impossible for you. Hallelujah. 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 There is none like you, Jesus. Jesus, the Son of God, the Lamb of God, the King of Kings, Jesus. Oh, thank you, thank you, thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You give us victory, Jesus. Hallelujah. You are, hallelujah, in our side, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simujui Mungu mwengine ila wewe, wewe ni mfalme wa utukufu. Simujui Mungu mwengine ila wewe, wewe ni mfalme wa utukufu. Hakuna mwengine kama wewe, wewe ni mfalme wa utukufu. Zaidi ya wewe hapana mwingine, zaidi ya Baba hapana mwingine. He, zaidi ya Yesu hakuna mwingine, zaidi ya Bwana hakuna mwingine.